SAUT Digital, karibu tuungane pamoja tunapoenda kuelezwa kuhusu mahafali ya 27 katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino na Dr. Mseti, ambapo atatuambia ni kwa namna gani wanafunzi hao watahitimu na ni kwa namna gani watatendea kazi weledi walionao.
Maandalizi ya mahafali ya 27 itakayofanyika tarehe 21 mwezi wa 12 2024 yanaendelea vizuri. Kwa maana kwamba tayari orodha ya wale waliokidhi vigezo vya kuhitimu imeshatolewa na hivyo wahitimu sasa wapo wanachukua majoho na maandalizi kwa ajili ya siku ya mahafali. Lakini pia upande wetu sisi kama chuo na kamati mbalimbali na hasa kamati ya mahafali, tumetimiza wajibu wetu. Tuondoe shaka wadau wote wanaokuja kushiriki mahafali, huduma zimeandaliwa, mikakati imewekwa, hakuna kilicho nje ya utaratibu wala matarajio yetu. Kwa yote yataenda kama tulivyotarajia na tumejipanga kwa hilo. Matamanio yetu kama chuo, kama directorate hasa ya undergraduate ambayo mimi ndio naratibu, ni kwamba tuwezeshe wanafunzi wafikie ndoto zao. Lakini kwa sababu moja au nyingine inatokea kwamba mwanafunzi hakukamilisha vigezo aidha vya kitaaluma au vya kiutawala kwa maana ya malipo. Lakini pia chuo kinatoa nafasi nyingine kwa wanafunzi wa namna hiyo. Kama hakukidhi vigezo mwaka huu, anapewa nafasi ya mwaka unaofuata ili aweze kuhitimu. Nia yetu ni hiyo, kuona wanafunzi wanafikia ndoto zao. Lakini nikiri pia kwamba kuna wale ambao kwa sababu moja ama nyingine hawataungana na wenzao kama nilivyotaja, sababu za kitaaluma. Lakini kuna wale ambao wameahirisha masomo wenyewe kwa sababu mbalimbali za kifamilia, za kiafya na zingine, kwamba watakuja kufanya sehemu yao iliyobaki mwakani.
Mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, nikushukuru kwa wasaa ambao umeutenga kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Naamini umepata mawili matatu kuhusiana na siku yenyewe ambayo ni tarehe 21 Disemba katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Basi kwa imani yangu naamini kwamba umeelewa na umepata mengi kutokana na yaliyoelezwa na daktari. Basi umekuwa nami Margaret Massawe.